Tuko na K Mziwanda, shabiki kindakindaki wa Simba Sports, ametoka kutazama timu yake ikipata ushindi wa mnono wa magoli 3-0 dhidi ya Biashara United, ambao raundi ya kwanza Simba walicheza away na kupoteza alama 2 kwa maana walitoka sare. K, umepokeaje ushindi huu?
Unajua swala la ushindi kwa Msimbazi sio swala geni, ni swala la kawaida. Tumefurahi kwa sababu tulichokuwa tunakitafuta ni alama tatu muhimu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumezipata na tumezipata kwa kishindo. Memtia mtu goli tatu na hatutataka kuongeza magoli kwa sababu Biashara ni kama wadogo zetu na hata wao pia tulikuwa tunatamani sana warudi uwanjani. Kwa hiyo hicho ambacho tumewapatia ni goli tatu ambazo sisi wenyewe tulikuwa tunahitaji pointi tatu. Tumefurahi, tumeenjoy, tunarudi nyumbani tukiwa tunaendelea kujipepea, tuna alama zetu 34, bado alama 8 kwa mtu ambaye yupo kileleni. Mdogo mdogo, watu wanasema mdire mdire, yani mdide mdide, yani mdogo mdogo ndio mwendo. Hatuna shida sisi, hatuna baya. Yani ni vitu vya kawaida. Yeah.
Mmeshinda goli 3 kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mkashindwa kuongeza. Nadhani Biashara kitu gani waliweza kukifanya na kuwazuia wachezaji leo?
Kwanza Biashara sio kwamba ni timu mbaya, ni wazuri, ni umakini tu ambao waliuongeza. Unajua mchezo wa mpira siku zote ni mchezo wa makosa. Walijisahau wakakosea, tukawaadhibu. Na uzuri ni kwamba unajua bora uadhibiwe na mtu ambaye ukikaa mwenyewe unasema nimefungwa goli tamu kweli kweli. Yaani leo nimefungwa na Clatous Chota Chama. Wewe umeona lile goli la Chama. Mara ya mwisho mimi kuliona game ya Liverpool. Ndo goli ndo mara ya mwisho mimi kuliona hilo goli alofunga Chama. Lakini goli jingine la Pape Ousmane Sakho. Sio shida zake kufunga magoli ya mbali, sio shida zake. Vitu vya kawaida, umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukatazama leo kiungo punda ameweza kutia goli kambani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Na uzuri ni kwamba hata wao Biashara hawajilaumu, kwa sababu wanajua wakikaa chini wanasema sasa mimi nifungwe na Chama ninune, nifungwe na Pape Sakho ninune. Mtu kaenda kucheza kimataifa, mtu goli lake ndio limekuwa goli bora la CAF.
Mna tabia moja mashabiki. Mchezaji anapokosa penalty kelele zinakuwa nyingi, lakini leo ni tofauti.
Okay.
Hebu tuambie kwa nini hamjapigia sana kelele?
Mimi naona ni kwa unajua wachezaji wetu wako kwenye pressure, na mtu kama Meddie Kagere hakuingia kambani muda mrefu sana, na mimi nikiwa kama shabiki ambaye ni shabiki wa mpira wala sio shabiki wa mchezaji wala matokeo, naweza nikaelewa kwamba ni situation ambayo mchezaji yote anaweza kumkuta. So pole. Na ukikumbuka pia game yetu ya kwanza tunacheza na Biashara ya ufunguzi wa ligi kabisa NBC, tulikosa penalty. John Raphael Bocco alikosa penalty dakika ya 92 katika dakika 5 za nyongeza. Lakini leo pia unaweza kuona katika dakika 2 za nyongeza MK14 anakosa penalty. Leo hii sio swala la kuanza kuwalaumu wachezaji wetu. Kikubwa ni kwamba tuendelee kuwapa moyo. Tayari tumeshaona kwamba Kagere amekosa penalty na umeona kwamba watu tumepokea. Tayari watu wanaenda kuzoea kwamba kumbe kukosa penalty ni kitu cha kawaida. Kukosa penalty ni kitu cha kawaida. La ukizingatia pia tunao magoli 3 na tayari tuna alama 3. Basi tunaona hawala
Lakini pia ashukuriwe goalkeeper.
Of course watu wanakuambia kwamba usijisifu, unaambia msifu na anayekukimbiza.
Apewe pongezi.
Usifu pia ubora wa goalkeeper. Hongera kwa goalkeeper, ameweza kufanya vizuri. Penalty mbili za mafuadi wetu wawili anazikamata kwenye mikono yake. Kwa hiyo pia anastahili pongezi. Yeah, itakuwa ni mtu wa ajabu sana kama nitakaa upande wa Meddie Kagere peke yake, nitamsifia pia goalkeeper ambaye amecheza hiyo penalty. Na huo ndio uungwana na ndio soka.
Mna mechi za karibuni karibuni, mna mechi ya dhidi ya Dodoma Jiji inafuata.
Of course. Yeah.
Mliweza kuchukua alama 3 mbele ya Dodoma kwenye mechi ya kwanza.
Yeah. Ndio.
Performance ya leo inakupa ujasiri kiasi gani kuelekea kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji?
Kwanza unajua Simba ndio timu pekee, Simba ndio timu pekee ambayo inacheza yani katika mzunguko wa 5, huu mzunguko wa pili, naamini mwezi wa 3 tunacheza mechi 5 tofauti na timu nyingine. Wengine wanacheza mechi 2 tu. Sisi tunacheza mechi 5, tuna za kimataifa, lakini pia tuna, unaweza ukatazama, hatuzungumzi kwa maneno, tunazungumza kwa vitendo kwamba Simba ilikuwa ichezwe tarehe 6 lakini wamepitisha kwa sababu tarehe 6 wanacheza vimuemue ambao wanaongoza.
Vimwemua kina nani umeanza?
Si wao wajui.
Wapi bana?
Ambao wanaongoza ligi lakini kidogo leo vimuemue.
Wanaitwaje hao? Kwa nini?
Wenyewe tu wanajijua, wanatapatapa, wafamaji waishi kutapatapa. Kwa hiyo unaweza ukatazama kwamba sisi ndani ya mwezi wa 3 tunacheza mechi 5. Lakini hao wengine wanacheza mechi 2. Sisi mechi zetu zimepandana pandana. Yaani tumetoka kimataifa. Yaani huo ndio ukubwa. Yaani mkubwa siku zote. Unajua hata baba kwenye nyumba, yeye ndio mchakalikaji unajua.
Nyie ni baba lakini hamuongozi ligi.
Of course sawa, kwani baba akasha, bwana kuku wako amshikia manati ya nini ndugu yangu? Yaani sisi swala la kuongoza ligi unauliza makofi polisi, unauliza embe kibada swala la kuongoza ligi ndugu yangu.
Nyie mnajiita baba sasa hivi. Alama nyingi lakini nyingi.
Alama 8 8.
Geuze kuwa chapati.
Sawa, kwani si zilikuwa 11 zile jamani?
Geuze kuwa chapati.
Si zilikuwa 11, tusizungumzie chapa, tuzungumzie kwenye soka.
Wana mechi nyingine.
Alama 8 zilikuwa 11, zimeshuka zimebaki 8 sasa hivi, unajua. Sijui unaelewa. Kwa hiyo wao wana mechi yao. Mimi naamini kwamba Simba atakaa kileleni wiki mbili za mwisho.
Kwenye mechi hii tumeshuhudia Inonga akishindwa kuendelea na mchezo pamoja na Shomari Kapombe.
Yeah, of course. Yeah.
Mechi za kimataifa zipo karibuni kabisa. Wewe hii haikupi hofu kwamba huenda tukawakosa wachezaji hawa?
Na kwanza unajua mpira siku zote ni burudani na mpira sio vita. Yeah, unajua sisi kila tunapocheza mechi tunapata majeruhi wachezaji wetu. Tuna takriban majeruhi 8 na still bado Simba inaendelea kupata ushindi. Hongera pia kwa wachezaji, hongera kwa kocha. Unajua kama timu imeshastiki sehemu fulani then ikatokea nani fulani, mwalimu pia anatumia akili kubwa sana. Ndio maana halisi ya kocha wa Madrid Pablo Franco, kocha wa tik-taka, kocha wa mpira wa kitabu. Unajua sio kitu kirahisi, eh? Una majeruhi 8, una forward ambaye ulikuwa ukimchezesha, kwa mfano Kibu Dennis, Tadeo Lwanga Engineer, watu ambaye ni first 11 leo wako majeruhi. Unaona Mkude hayupo kwenye kikosi, lakini bado mwalimu anatumia akili kubwa kwamba nitachezesha huyu, nitapata matokeo. Hebu wajaribu wao kama wanaweza, hebu waige kama wanaweza, wapumzishe wawili tu kama wanaweza. Sisi 8 na ni wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza 8 hawapo leo, umenielewa? Na wameongezeka wawili, lakini tunawaomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi wachezaji wetu warudi, na sidhani kama nitakuwa na hofu kwa sababu nakiamini kikosi changu na iamini timu yangu. Simba ni lidude kubwa, voice ya mtu fulani hivi. Simba ni lidude kubwa. Kuna mtu alisemaga hivyo, Simba ni lidude kubwa, sio mimi, ila kuna mtu alishasemaga hivyo, Simba ni lidude kubwa, yani yeye mwenyewe aliona mbali. Kwa hiyo tunawaombea wachezaji wetu, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, warudi kwenye hali yao, basi mambo yale bulbul, na tunaombea pia dua. Tunajua Baka pamoja na Shomari Kapombe ni wachezaji muhimu kwenye michezo ya kimataifa. So kila la heri, sisi dua zetu zipo kwao kwa sababu tunawaamini pia.